Kiroho, gharama ya mambo ya kiroho unaweza kuiput in that way, to understand the spiritual cost. Maana ni vizuri sana kuelewa ya kwamba chochote ambacho tumetamani, everything that we desire, everything that we need, and also whatever we pray for, there is a cost we must pay. Kuna gharama lazima tuipokee ama tuilipe, aidha ni baraka, uponyaji, afya, ulinzi, levels ama hatua kimaisha, lazima kuwepo na gharama kwa ulimwengu wa kiroho na hata ulimwengu wa kimwili. So kama vile tunaweza tukalipa gharama ili tupate mavuno, aidha kwa shamba lako lile ambalo umelima, unapalilia, unalima, unang'oa visiki, unanunua mbegu, unapanda, unaweka mbolea na unalinda, na mwisho unapata mavuno. Zile ni aina za gharama ambayo umelipia ili uweze kupata kile unatamani, uweze kuvuna yale mahindi ulitamani, uweze kuvuna yale maharagwe ama ile mimea ama kile chakula ambacho ulitamani. Kuna gharama utatumia tofauti tofauti. Na pia katika ulimwengu wa kiroho kuna gharama pia tunastahili kuielewa, kwa sababu mambo ya Mungu si mambo tu yanafanywa kwa sababu yanastahili kufanywa. Kuna hatua ambazo kama mwanadamu anastahili kuzielewa katika ulimwengu wa kiroho, ya kwamba there is a price nastahili kuilipa, kuna gharama nastahili kuilipa ili niweze kufika yale maisha nilitamani, ili niweze kufika mahali Mungu aliniahidi, ili niweze kuwa kile ambacho Mungu alitamani niweze kuwa. Na ndiyo maana tunaposoma katika kitabu cha Luka mlango wa 14 mstari wa 28, Luka mlango wa 14 mstari wa 28, tutaanzia hapo ili tuelewe. Na ni vizuri sana kuwa makini kwa kile ambacho nasema sasa, kwa sababu kitakusaidia kwa lile hitaji ambalo unalihitaji. Nilikwambia it's not about prayer, si maombi yanasababisha mtu awe vile anatamani. Si kuombewa na pasa ama kutabiriwa na pasa itakusababisha uwe kile ambacho umetamani. Kuna maisha zaidi ya hayo unastahili kuyaelewa. Kuna gharama zaidi ya hiyo unastahili kuilipa, ndipo uwe kile ambacho Mungu amekusudia, na ufike mahali Mungu alitaka, na uende mahali ambapo Mungu amekuandalia na kile ambacho unatamani. Sasa Biblia inasema hivi katika kitabu cha Luka 14 mstari wa 28, anasema maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara haketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Tuendelee. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kudhihaki, wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana vita, kupigana na mfalme mwingine, haketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutoka sharti za amani, mtu yule akiwa bado mbali. Sema amina. So Biblia imetupatia mfano ya mambo mawili, ya mjenzi na mwenye vita. Mjenzi anataka kujenga mnara, lakini maandiko yanasema anapoanza kujenga mnara, before aanze kuchimba msingi, before aanze kuleta zile materials ama vile vyombo, vifaa vya ujenzi ama vile vitu ambavyo atatumia kujenga, kitu cha kwanza hamimini ile material ama haanzi kuchimba msingi. Kitu cha kwanza anaketi Anahesabu gharama ya kile ambacho anastahili kujenga. Anapiga gharama yake yote, na akishapiga ile gharama, akiona ataweza kujenga, ndipo sasa anaanza ule ujenzi. Akiona atashindwa kujenga, anatulia kwanza, alafu anajipanga vizuri. Na tukapewa tena kwa mtu mmoja ambaye ni mfalme, anataka kupigana vita, akiwepo na watu watakaomsaidia, lakini wale anaenda kupigana nao pia ako na watu wanamsaidia. So atakaa na angalie, je, hii vita naweza nikapigana kulingana na wale nilio nao? Na kama sitaweza, basi nitatuma sharti ya amani ili pasiwepo na zile vita. Maana anaelewa ya kwamba kama atashindwa kupigana vile vita, basi atashindwa. Kuna kushindwa na kushinda. So anaangalia, je, niko na uwezo wa kushinda ama niko na uwezo wa kushindwa? Akiona atashinda, ataendeleza vita. Akiona atashindwa, ataachana na vita ili atafute amani. Sasa hiyo ni njia ya ulimwengu. Na pia katika ulimwengu wa kiroho lazima uelewe chochote ambacho aidha umetamani ama kile Mungu ametamani uweze kukitembelea, lazima ukae na uhesabu gharama. Ujue ya kwamba kunayo gharama katika wokovu, kunayo gharama katika maisha ya kiroho. Hautaishi na ukawaida alafu uishi mtu usio wa kawaida. Ukiishi na ukawaida utaishi maisha ya ukawaida. Ukitembea pasipo gharama ya Mungu ile ambayo amekusudia ukae nayo, utaishi maisha ya kudhulumiwa. Hata kama utaombewa ama utapewa nini, kama hauko tayari kulipa gharama katika mambo ya rohoni, ni kazi bure. Na ndiyo maana leo tumeshindwa kufika mahali Mungu alitamani, tumeshindwa kupotea vile vitu ambavyo tunatamani, tumeshindwa kuishi yale maisha ambayo tulikusudiwa, na tutashindwa kuona hata ufalme ambaye Mungu alituandalia. Kwa sababu gani? Tumeshindwa kuelewa gharama. Na wengine tunaelewa gharama lakini hatuko tayari kuilipa. Haleluya. So Christianity is not about laziness. Wokovu si uvivu. Wokovu ni ushujaa, ni vita. Kwa sababu gani? Yule uliyemkataa hataki ukubali yule ambaye umemkubali. Na yule ambaye umemkubali hataki pia umkubali yule uliyomkataa. So ni vita baina ya watu wawili. Mbingu zinakung'ang'ania naye dunia pia inakung'ang'ania. Shetani hakuna siku atakupigia makofi wakati unapokuwa kwa Mungu, na hakuna siku Mungu atafurahia wakati unapokuwa kwa shetani. Sasa lazima uelewe hii ni gharama nastahili kulipa, ili ning'ang'anie kile ambacho nimekiamini, ili nisimamie kile ambacho nimekipokea. Hautasimamia wokovu hadi kwa sababu unaombewa na pasta. Utasimamia wokovu kwa sababu uko tayari, umelipa gharama ama umeelewa gharama na uko tayari kuilipia. Kwa sababu unaweza kuelewa gharama na usiilipe, na unaweza kuelewa gharama na ukailipa. So wokovu ni gharama. So nataka tuongee mambo matatu ambayo unastahili kuelewa gharama yake. Mambo matatu ambayo Bwana ametuwekea ili tuweze kupokea ama tuishi yale maisha ambayo Mungu alikusudia. Gharama ya kwanza ambayo unastahili kuielewa kwa maisha yako ya wokovu, it is the cost of walking in a perfect will of God. Gharama ya kutembelea mapenzi kamili ya Mungu. Haleluya. Gharama ya kutembelea mapenzi kamili ya Mungu. Tunaweza tukaanza na kitabu cha Romans chapter number 12, tuanzie verse number 2, ama tunaanza tukaanza number 1. Romans 12 verse number 1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Wala msifuatanishe kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Mpate kuwa na ufahamu kujua mapenzi yaliyo, anasemaje? Mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Three types of will. Kwa Biblia ya Kizungu inasemaje? Tusome ya Kizungu. Kwa huo mstari wa pili ya Kizungu. Don't copy, hii ni New Living. Okay, fine. Don't copy the behavior of the customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will know what God wants you to do, and you will know how good and pleasing and perfect his will real is. Hebu New King James inasema vingine. New King James. Then you will know, utajua. New King James inasemaje? Inasema, and be not conformed to this world, but be ye transformed. Hii ni King James, okay. By the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Hiyo ndio uko nataka. And perfect will of God. Kumbuka hapo ameongea kuhusu three types of will. The good will, accepted will, acceptable will, and perfect will. So kumbuka tunaongea kuhusu the perfect will. Good will ni ile will ama ni kule kusudi ambapo umependa. Kile ambacho umependa wewe. Na ndio maana watu wengi tunatembea na Mungu ama tunatembea kwa Mungu kwa vile sisi tumetaka. Unatumikia Mungu ama unatembea na Mungu vile umetaka wewe. Ina ile ambayo unaiona ni nzuri kwako, sio kwa Mungu, kwako. Kitu ambacho hakina gharama kwa Mungu. Na ndio maana tunaishi maisha ambayo hatutaki gharama, maana hiyo ndio tunataka. Tuishi wokovu ule unaitwaga wokovu wa popcorns. Kupata ishara tu pasipo gharama, kuponywa pasipo gharama, kubarikiwa pasipo gharama. Ile umependa. Believers wengi, waokovu wengi tunapenda hiyo. Majority ya Christians. Na ndio maana leo hauwezi ukapata watu wa kulipa gharama. Wa kulipa gharama katika maombi, wa kulipa gharama katika mifungo, wa kulipa gharama katika kumtolea Mungu, wa kulipa gharama katika kutafuta uso wa Bwana. Lakini tunaweza tukapata watu ambao wanataka Mungu lakini hawataki gharama. So wanataka watumikie Mungu na vile wanavyotaka wao, with their good will. Hallelujah. Praise be to the Lord. Kile ambacho wame accept kimekubalika na watu, accepted will ama pleasing will. Kwa Biblia nyingine inasema permissive. Permissive means ile umeshurutishwa, umelazimishwa. Ndio maana kuna watu kanisani they serve God, hata kuja kanisani kwa sababu alilazimishwa, alisukumwa. Enda kanisani. Shida fulani ndio imekusukuma kwenda kanisani. Matatizo ndio yamekusukuma, lakini yasingelikuwepo tusingelikuona. Matatizo yale yasingelionekana, wewe usingelionekana, lakini kwa sababu yameonekana, sasa umelazimishwa. Matatizo yamekulazimisha, shida imekulazimisha. Haleluya, umeelewa? Lakini tunaongea kuhusu and perfect will of God, na kusudi lililo kamili la Mungu. So tunaposema kuna gharama ya wewe kuelewa kusudi la Mungu kwa maisha yako, haulielewi kwa sababu kuna mtu amekuombea. Turudi mstari wa kwanza. Ni nini kitasababisha uelewe? Ni gharama gani utalipa ili uelewe kusudi la Mungu kwa maisha yako? Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, Paul anawasihi wa Korintho, anasihi kanisa ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Offer your body as a living sacrifice. Ina maana kwamba our bodies si miili yetu si yetu, miili yetu ni dhabihu za Mungu. Our body are not of us, it is the sacrifice of God. Ukielewa mambo hayo, hiyo ni gharama ya kwanza unaanza kuitoa ili uanze kutembea na Mungu. So you will offer your body, utapatiana mwili wako. Hii miili tulionayo si yetu, ni ya Mungu. Na ndio maana amesema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu. Na anasema kwa nini ametuma? Ili wakanitumikie na wakaniabudu. So miili yetu si yetu, ni ya Bwana, ili iweze kutolewa dhabihu ya kumtumikia na kumwabudu. Gharama ya kwanza hiyo, ili uanze kutembea na Mungu, uanze kutembea in a perfect will. Mwili wako kwanza unastahili kuwa dhabihu kwa Mungu. Geukia jirani yako, muulize, mwili wako ni dhabihu kwa Mungu ama ni furaha yako? Mwili wako ni dhabihu. So nikija na utoa kwa Mungu, kuutoa inamaanisha kile Mungu anataka kwa mwili wako atakipokea. Maisha yale anataka kwa mwili wako, sauti ile anataka, gharama ile anataka. Paulo anasemaje? Anasema yote nimehesabu kuwa hasara kwa sababu ya uzuri ulio ndani ya Kristo. Kuna vitu vilikuwa vinapatia mwili wake faida, lakini alipojua uzuri wa Kristo akaamua kuvisukumilia mbali. Afadhali mwili ukose, lakini nini? Yesu Kristo afaidike. Na ndio maana anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa maana gani? Ame offer his body, amepatiana mwili wake. Paulo anasemaje? Anasema niko tayari hata kukufa, si kuteswa peke yake, kukufa kwa ajili ya Kristo. Kumaanisha ame offer his body, amepatiana mwili wake as a living sacrifice. Turudi hapo. Asante, uliniwekea hiyo sawa. Turudi pale pale Romans 12. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai takatifu. Unapokuja kutolewa mwili ule, ukija kutolewa mpaka uwepo na utakatifu, uwepo na haki ndani yake. Sio unatolewa ukiwa umenajisika, unatolewa ukiwepo na utakatifu na haki. So miili yetu inapokuja kutumikia Mungu lazima ifatane na usafi, ifatane na usafi. Na ndio maana tunastahili kuishi kuomba the mercies of God. Tunastahili kuishi kuomba rehema za Mungu, msamaha kwa Mungu, kwa sababu mwili wako unaweza ukanajisika kupitia kuona. Umetoka nyumbani kufika hata hapa kanisani, ni vitu ngapi umeona vimenajisi mwili wako? Ni maneno mangapi umeyasikia? Ni nini umesema? Ni nini umeshika? Kuna vitu vingi na vimefanya madoa katika mwili wako wa ndani, vimenajisi, vimemkwaza Roho Mtakatifu, vimeunajisi mwili wako. Na ndio maana wakati tunapoingia kitu cha kwanza mbele za Mungu, hatuangalii mahitaji yetu, tunaangalia vile tutakavyopatana na Mungu kwa njia ya rehema. Ukija kanisani, wakati unapokuja, unakuja ukipatana na Mungu. Father, have mercy on me, unisamee, naenda mbele za uwepo wako Bwana, usikubali nikaweze kufungiwa nje. Unajua, naweza ukisikia mambo ya kufungiwa nje, siseme ni ule mlango utafungwa. Nasema kwamba katika ulimwengu wa kiroho unaweza kuwa hapa sahihi, lakini ulimwengu wa kiroho hauko hapa, umefungiwa nje. Na ndio maana kile Mungu atafanya kwako hatafanya, kwa sababu hakuoni wewe. Tunakuona, pasa anakuona, mwenzako anakuona, lakini mbingu haikuoni.